Siku ya jana ya tarehe 17 mwezi wa 5 tumeona ndugu yetu William amepumzishwa huko Dodoma, na ni jambo ambalo watu wengi sana wamehuzunishwa, na moja kwa moja tunaona wasanii mbalimbali pamoja na watu mashuhuri wote walitoka Dar es Salaam na kuelekea mpaka Dodoma kwa ajili ya kwenda kupumzisha William au Lemutus. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea msibani, na leo hii kuna hii picha ambayo imepostiwa na Haji Manara ikimuonesha Millard Ayo pamoja na Hamisa Mobeto. Picha hii imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram, na kuna kitu ambacho kimegundulika, lakini pia kuna kitu ambacho kimeongelewa baada tu ya Millard Ayo pamoja na Hamisa Mobeto kuonekana kwa pamoja, na ni jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana. Kwanza nianze kidogo na siku ya jana. Jana kupitia Instagram ya Hamisa Mobeto alifika Dar es Salaam moja kwa moja kutoka China. Alipofika Dar es Salaam akapanda ndege ambayo inampeleka mpaka Dodoma kwa ajili ya kwenda kumpumzisha William, na baada ya hapo akapata nafasi ya kukaa na Millard Ayo na kupiga picha za hapa na pale. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimegundulika baada tu ya Hamisa Mobeto pamoja na Millard Ayo kukutana na kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa, hii si mara ya kwanza kumuona Hamisa akiwa karibu kabisa na Millard Ayo, na of course kama unajua kwenye tangazo la Tigo pale kuna picha ya Hamisa pamoja na Millard Ayo, lakini pia kuna ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Millard Ayo pamoja na Hamisa Mobeto. Lakini siku ya jana tumeshangazwa sana na vitu ambavyo vimeonekana kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Millard Ayo. Hizi picha zipo nyingi sana na zinapatikana kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, na alivyoposti hizi picha moja kwa moja pale chini kwenye comment mbalimbali, watu wengi wanasema Hamisa pamoja na Millard Ayo ilibidi wawe mtu na mpenzi wake, kwa sababu namna ambavyo wanaonekana kwenye hizi picha pamoja na video mbalimbali ambazo zimesambaa Instagram na Snapchat, watu wanasema kwamba wawili hawa ilibidi waweze kuwa mtu na mpenzi wake kwa sababu wanaendana sana, kwa sababu wote watulivu, wote wana mionekano mizuri, hivyo watu wengi wanasema wanatamani sana leo hii kusikia kwamba Hamisa anapata mwanaume kama Millard Ayo, kwa sababu Millard Ayo sifa yake moja ni mwanaume ambaye ametulia, ni mtu ambaye hana makuu. Na vile vile kwa Hamisa Mobeto, Hamisa naye pia ni mtu ambaye ametulia kwa sasa hivi, hana makuu. Basi watu wengi wanasema kwamba hii ingekuwa bonge la kapo nchini Tanzania. Lakini hili jambo linaweza lisiwezekane kwa sababu kwanza kabisa Millard Ayo ana mke na inasemekana kwamba alifunga ndoa mwaka jana, na kuna video mbalimbali ambazo tuliziona, lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba ile sio ndoa, lile lilikuwa ni tangazo. Lakini pia Hamisa sasa hivi inasemekana kuwa katika mahusiano na Ali Kamwe, msemaji wa Yanga. Hivyo hatujajua kama inakuwaje, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi Instagram, watu wengi wanasema wanatamani sana kusikia Millard Ayo pamoja na Hamisa Mobeto wanatoka kimapenzi, kwa sababu ukitazama hizi picha kwa makini kabisa utatazama mkono wa Millard Ayo hapo ulipopita kwa nyuma ya kiuno cha Hamisa Mobeto, na watu wanatamani sana Hamisa pamoja na Millard Ayo wangekuwa mtu na mpenzi wake. Lakini ndo hivyo, kila mmoja ana issue zake na kila mmoja ana mtu wake, na wanaheshimiana vizuri kabisa kama mtu na kaka yake, kama mtu na dada yake. Hivyo jambo la kuwa mtu na mpenzi wake itakuwa ni ngumu kidogo, kama vile ambavyo watu wengi sana wanatamani kwamba leo hii wasikie Hamisa pamoja na Millard Ayo wanatoka kimapenzi. Basi hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika komenti yako na hisi unapendekeza na wewe kwamba siku moja usikie Hamisa pamoja na Millard Ayo wanatoka kimapenzi. Tukutane hapo chini na utaandika komenti yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikutakie usiku mwema.